Kapteni, hongera.
Asante, asante. Hongera, hongera kwanza, hongera au ni peponi maana tumefungwa.
Hongera kwa kumaliza mchezo, lakini pole kwa kupoteza.
Ehe, nyosha maelezo. Asante.
Niliona wakati ukiwa benchi pale namna ambavyo ulikuwa ukipata tabu wakati penalty zikipigwa.
Napata sasa shida yetu sisi tushinde, shida yetu sisi tushinde. Wanafunga sana, roho inaniuma.
Linakuuma.
Sana.
Niliona penalty moja ambayo ulitabiri kwamba hii pengine itakuwa ni goli, lakini haikuwa goli. Ulilalamika sana kiasi kwamba mpaka ulienda kulala chini.
Ndio tegemea mtu ambaye alikosa penalti, yani hajawahi kukosa penalti. Hata kama alipokuwa katika timu yetu, alikuwa tuna 100% akipiga penalti goli. Lakini leo ndio kaenda kutuangaza pale.
Unahisi ni hujuma ambao mnafanyiwa timu Kibwana au ni tu timu Jobu wamewazidi uwezo?
Sijaelewa elewa hapo. Itabidi nikae vizuri na Mauya. Maana Mauya mbona na Edina Lena. Sijajua ameongea kitu gani mpaka akakosa penalti. Haiwezekani akosa penalti hivi hivi.
Ukiwa kama kiongozi uwanjani na vijana ambao unaongoza wanakwenda kufanya mambo makubwa, hasa kurudisha kwa jamii na kuipeleka tabasamu kwa familia 500 ambazo wanakwenda kupata bima ya afya. Una neno gani kwa Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari ambao ndio walengwa wa tamasha hili?
Sisi tunawapongeza kwa hicho walichokitoa. Japokuwa ni kidogo lakini kwa jamii ni kikubwa zaidi. Tuna support ndugu zetu na support vijana wenzetu. Wao wanafanya tamasha, sisi tu 100% tutaunga mkono. Uko na uwezo mtu kuja, tutakuja kama hivi, asipo uwezo kuja, tutatuma chochote ambacho kile inaweza kusaidia katika kwa jamii.
Vipi kuhusiana na Mwamnyeto Foundation?
Mwamnyeto Foundation ipo, nadhani tumepanga sisi tufanye Dodoma na tamasha itakuwa tarehe 13 siku ya Jumapili, siku ya itakuwa ni Dodoma.
Kwa mwitikio huu wa watu wa Morogoro, una neno gani pia kwa?
Morogoro hajawahi kuangusha. Morogoro hajawahi kuangusha, nawapa mimi hongera kwa Morogoro hajawahi kuangusha, na kama leo umeona watu wamejaa kusupport ndugu zao, kusupport jamaa zao, kusupport vijana wao, na sisi tuwaambie kwamba kila siku endelee na moyo huo huo waweze kusupport vijana wao. Nadhani hii ndio faraja kwetu sisi hapa na watu wa Morogoro.
Mimi nikushukuru sana Bakari Nondo Mwamnyeto.
Asante, asante.
Kila la heri.
Asante.